Naam, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Katika tambihi yetu ya leo, kwa maana ni kawaida yetu kufanya tambihi fupi kabla ya kuingia na habari zingine, kujikumbusha baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu, kisha tunaendelea na mambo mengine. Leo tutaangalia katika babu birrul walidaini wa silatul arham, kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunga kizazi, yani kuunga udugu au uhusiano. Qala taala, anasema Allah mtukufu, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junub wa sahibi bil jambi wabni sabil wama malakat aymanukum. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehusia watu, kwanza anasema waabudullah, na muabuduni Allah, muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote. Muabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote katika mambo yenu, katika dua zenu, katika uhitaji wenu, katika matarajio yenu. Dunia isiwadanganye, msimshirikishe Allah na chochote. Mwabuduni Allah peke yake. Njaa yenu, shibe yenu, umaskini wenu, utajiri wenu, vyote viko mikononi mwa Allah. Waabudullah, mwabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na chochote. Siende katika kuomba mizimu, makaburi, mapete, mkaamini yatawapa bahati, yatawaondoshea shida, mkavaa mapete. Katika ulimwengu wa sasa ndio jambo linahimizwa watu kuvalishana mapete ya bahati, mapete ya kuleta riziki, manguo maalumu. Ukivaa hizo ndio hali yako itakuwa nzuri, ukivaa hivi nyota zitakataa. Waabudullaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na chochote. Jitahidini, ulimwengu maisha ni mafupi mno, unaweza ukalala usiamke. Pete umelivaa mkononi ukitaraji litakupa bahati, ukitaraji litakuwa sababu ya kufunguka milango ya riziki, ukitaraji litasababisha kunyanyua nafasi yako katika dunia. Lakini maskini ya Mungu, unalala unaamka, unajikuta ni wa kuingizwa kaburini na pete mkononi mwako, halikukufaa chochote. Mali umezikusanya hazikusaidi chochote. Umeghurika na dunia, umeghurika na maisha ya ulimwengu, masifa yamekujaa katika kichwa, unasifiwa sana wewe, unasifiwa na walimwengu, ulimwengu na kutizama, lakini hali ni ngumu na kuelekea. Waabudullaha, na muabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na chochote. Lakini jambo jingine, wabilwalidaini ihsana, wafanyeni wema wazazi wawili, wafanyie wema wazazi wawili, mahma kana, vyovyote watakavyokuwa wazazi wako wafanyie wema, hata awe mlevi, hata awe atakavyokuwa, madhali ni mzazi wako mfanyie wema, yaepuke mabaya yake, lakini endelea kumfanyia wema. Wabilwalidaini ihsana, baada ya shahada linalofuata ni birrul walidain. Allah ndivyo alivyoamrisha. Baada ya Allah kutaka abudiwe, kinachofuata ni kuwafanyia wema wazazi wawili bila kujali hali zao zikoje. Usije ukasema baba yangu mwovu, baba yangu asi, mama yangu kadha, mama yangu kadha. Awe atakavyokuwa, Mfanyie wema, kwa sababu huyo ni mama yako na huyo ni baba yako, na hakuna mwingine duniani ambaye Allah kausia kwa sauti kubwa na kwa thamani ya juu kabisa zaidi ya wazazi wawili. Waabudullaha, na waabuduni Allah, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili mwafanyie wema. Wa bidhil qurba, na baada ya hapo jamaa zako wa karibu, watu wa karibu waliokuzunguka. Siendi kutafuta mbali sana, wakati wa karibu anateketea. Hao wa karibu wazie, anza kusaidia, anza kuwaweka karibu na kuwasaidia ndugu zako wa karibu. Waliyatama, na kisha baada ya jamaa wa karibu, watu ambao ni wastahiki zaidi kusaidiwa baada yao ni mayatima. Baada ya wazazi, baada ya jamaa waliokuzunguka, kinachofuata ni mayatima. Waliyatama, na mayatima. Waljunub, na wale watu majirani, wa sahibil jambi, na wale majirani wa karibu. Wabni sabil, na mtoto wa njia, watu walioharibikiwa, wasafiri, watu ambao walikuwa njiani na safari zao wakapata ya kuyapata, wanahitaji msaada, wafanyie wema. Wasahibil jambi, na jirani wa karibu zaidi. Wa bini sabil, na hao walioharibikiwa. Wama malakat, au wapita njia. Wama malakat aimanukum, na wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Kwa maana kama utakuwa nao wale ambao imemiliki mikono yako ya kuume, au watumwa, wajakazi ambao wako chini yako, wafanyie wema, wafanyie wema. Katika Suratul Nisa aya ya 36. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na mcheni Allah yule ambaye mnaombana kwa ajili yake au mnaombana kwaye. Wallahi nisaidie nitakulipa, wallahi nifanyie, Allah yule ambaye kwaye mnaombana. Wal arham, na kuunga udugu, na kuunga udugu. Haya ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amehimiza katika sura 69 ya kwanza. Waqala ta'ala, walladhi yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, an yusala. Akasema walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi, na wale ambao wanaunga, wale ambao wanawaunga, wale ambao tumeamrisha kwamba waungwe. Allah amehusia katika jambo hili. Na katika hadithi an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayul amal ahabbu ila Allah ta'ala, ni amali gani yenye kupendeza zaidi kwa Allah? Qala as-salatu ala waqtiha, ni swala inayoswaliwa juu ya wakati wake. Muda ukifika tu mtu anatekeleza ibada yake. Qult, nikauliza tena, thumma ay, kisha ipi tena? Qala birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. As-salatu Ala waktiha imesimama mahala fa'budullaha, kule fa'budullaha, muabuduni Allah, ndio inasimama pale. Thumma birrul walidaini inasimama pale katika aya wa bil walidaini ihsana. Kwa hiyo baada ya tekelezaji wako wa sala, jambo linalofuata birrul walidaini, kuwafanyia wema wazee wawili. Huna mzee wa kumfanyia wema, wewe unamfanyia wema nani? Wazazi unao wako hai, huwafanyii wema, unamfanyia nani? Hakuna atakayekuwa bora kumfanyia wema katika walio hai, katika wanadamu, kabla ya wazazi wako. Wafanyie wema watu, lakini wa mwanzo awe ni mzazi wako, awe ni mzazi wako, sio mume, sio mke. Baada ya ibada ya Allah, anayefuatia ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Thumma dhul qurba, kisha waje hao jamaa wa karibu. Kwa hiyo kama umeshindwa kuangalia wema kwa wazazi, umefeli. Sio katuambia naumwa, umepanda, maskini, umefanya nini? Wazee wako unawaona? Ushawahi kuangalia shida zao? Ushawahi kuzungumza nao? We si tajiri, huna chochote, basi hata mazungumzo mazuri na wao unafanya? Unafanya miamala mizuri na wao? Kabla ya kuangalia kwamba shida yako imetoka wapi, angalia mahusiano yako na wazazi, mahusiano yako na wazee wako yako vipi kwanza. Kama mahusiano yako na wazee wako ni mabaya, basi taraji mabaya. Usitafute aliyekuloga. Usitafute aliyekuloga madhali huna mahusiano mazuri na wazee wako. Birrul walidaini, wafanyieni wema wazee wawili. Akauliza thumma ay, kisha lipi tena? Sema qultu thumma ay, qala aljihadu fi sabilillah. Hebu angalia jihadi ilipokaa. Aljihadu fi sabilillah. La tatu ni jihadi fi sabilillah. Hivi kuna Muislamu asiyejua thamani ya jihadu fi sabilillah? Anayejua Uislamu wake thamani ya jihad katika amali ya juu kabisa baada ya sala, atakayepigana katika jihadi kwa ajili ya Allah akafa akiwa anapigana kwa ajili ya Allah, hana pa kwenda isipokuwa peponi. Lakini angalia ilipowekwa jihadi, baada birrul walidain, baada ya kuwafanyia wazee wawili wema, ndio kinachofuata jihadi. Yani hakuna jihadi itakayofanywa wakati wazee wawili hawakufanyiwa wema, haina maana jihadi yake. Hata wale walipomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, na sisi tunataka kwenda. Wakamwambia, unayo wazee wawili? Ndio ninao. Wako hai? Wako hai, watu wazima. Akamwambia, hiyo ndio jihadi yako, kakae pale, endelea kuwatizama wazee wako, katizame wazee wako, hiyo ndio jihadi yako. Wazee wawili, wazazi, wazazi. Dunia watoto inawadanganya. Akishajiona kapata njia, anapata riziki yake, mambo yake anamwendea, anadhani kamaliza kila kitu, wazee si kitu tena. Anaangalia thamani za kidunia, kwani mzee alinifanyia nini? Kwani mama ana nini? Mama baba walishindwa kunipeleka skuli, pengine walishindwa kunifanyia kadha, lakini watoto wengine naona walikuwa wakifanyiwa, kwani wana nini hao? Allah hatizami hizo thamani hizo, anatazama nafasi na hadhi ya mzazi wako, ya mzee wako, bila kujali walikuwa na uwezo wa kukufanyia nini. Kama walikuonea, kama walikudhulumu, sio kazi yako hiyo. Hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atakayejua atafanyaje kwa walichokufanyia, lakini wema kwao uko pale pale. Kama walikosea, usikosee na wewe. Wao hawakutekeleza wajibu wao, basi wewe tekeleza wajibu wako. Wao wajibu wao hawakutekeleza sawa sawa, basi wewe tekeleza wajibu wako, usikosee na wewe. Birru liwalidain, wafanyieni wema Wazee wawili. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake, la yajzi waladun walidan illa an yajidahu mamluka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto hawezi kumlipa mzazi wake. La yajzi waladun walidu, mtoto hawezi, la yajzi walidun walida, hawezi mtoto kumlipa mzazi wake, awe atakavyokuwa, awe atakavyokuwa. Usijipige kifua, utaharibikiwa wewe. Usijipige kifua, hutaharibikiwa. Vinavyolipwa kwa pesa vinalipika. Wako watoto matajiri bana, wanaweza kukulipa hata wakitaka kukununua nawe mwenyewe. Lakini Mtume anasema hawezi mtoto kumlipa mzazi. Utatafuta jibu ndani ya moyo wako. Je, nikiwa na mapesa mengi hayanunui thamani ya malipo ya mzazi. Nikiwa na majumba mengi hayanunui thamani ya malipo ya mzazi. Nikiwa na cheo na heshima kubwa hayanunui thamani ya malipo ya mzazi. Huwezi kununua, huwezi kumlipa mzazi. Acha kibri na jeuri, acha kibri na jeuri, utaangukia pabaya. La yajzi waladun walida, hawezi mtoto kumlipa mzazi wake, illa an yajidahu mamlukan fayastarihu, isipokuwa amkute labda yule mzazi amkute kwamba ni mtumwa, kisha amnunue. Fayastarih, akamkuta ni mzazi ni mtumwa, akamnunua. Fayutika, kisha akamwacha huru. Angalau atahesabika kamlipa. Angalau mtumwa kamkuta ni mtumwa, akamnunua, kisha akamwacha huru. Na hadithi rawahu Muslim. Lakini watoto wale ambao wazee wenu na wazee wetu wako hai, tuache jeuri kwa wazee. Alimtekeza mama yetu, alimtekeza baba yetu, haikuhusu. Ile ni deni baina yao wawili mbele ya Mola wao, halikuhusu. Oa au olewa na wewe ukafanye wema kwa wakwako, usije ukaige mabaya yaliyofanywa na wazee wako, lakini usithubutu kumfanyia jeuri, kibri, kejeli mzee wako kisa ugomvi wa wao wenyewe wazee wako. Hayakuhusu, hayakuhusu. Utaingia katika ugomvi na Mola wako, hutouweza, hutouweza. Hii ni tambihi yetu ya leo, na itutoshe hivyo katika hizo aya tulizotoa na hadithi hizo. Itutoshe hivyo kwamba katika vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara, athari kubwa katika maisha yetu ni kufeli katika sala la birrul walidain, kufanyia wema wazazi wazee wawili, baba na mama. Ukifeli hapo, umefeli kila kitu. Allah sema qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ameamrisha, ameshahukumu hivyo. Amehukumu nini?
Karibu, ingia.
Alla ta'budu illa iyyahu, kwanza usimwabudu isipokuwa yeye peke yake. Kilichofuata hakusema kingine, wa bil walidaini ihsana, Wafanyieni wema wazazi wawili. Yani baada ya ibada ya Allah ni biru waliwalidain, birrul walidain. Baada ya ibada ya Allah ni kuwafanyia wema wazee wawili. Wewe unataka nini? Kama ilivyokuwa katika nguzo za Uislamu, baada ya shahada sala, mpaka kukawa na hukumu za watu wanatatazika kwamba inakuwaje kwamba asiyeswali kafiri. Kafiri gani? Murtad, kwamba karitadi au kafiri gani? Hapo ndo wanazuoni, huyu anasema hivi, yule anapita kule. Lakini utata umekujaje? Kwa sababu ya thamani ya swala. Sasa katika sala hili la shahada mbili la kumwabudu Allah, na sababu swala ndio imebeba shahada, kwamba mtu aliyetoa shahada, sala ndio inabeba thamani ya ile shahada, kwamba unasemaje ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haya vitendo vyake sala ndio vitendo vya hiyo shahada. Sasa baada ya hii Allah anasema baada ya kumwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kumwabudu Allah ni kufanya wema wazazi wawili. Allah mwenyewe anasema baada ya kumwabudu Allah ni kufanya wema wazee wawili. Ndugu zangu, tusije tukatafuta wachawi wakati tunagombana na wazee wetu. Wazee wetu hawana amani na sisi, na sisi hatuna amani nao. Tumekuwa watu maadui baina ya watoto na wazee wao. Wallahi, watoto baadhi wana uadui mkubwa na wazee wao. Watoto wamekuwa ni maadui na wazee wao, uadui mkubwa. Mtoto anagombana na baba yake na mama yake, hawana maelewano, hawana mafahamiano, na wakati mwingine kupeana maneno makali baina yao. Lakini ndugu zangu, usije ukamtafuta mchawi katika maisha yako. Yuko hai, unagombana naye yuko hai, akiingia kaburini hakuna pa kwenda kumpata ili uweze kurekebisha ulipoharibu. Ndio ishakwisha hiyo, ndio ishakwisha. Usiseme tu nitaomba dua niombe, ishakwisha hiyo. Akifa hana radhi na wewe, imekwisha hiyo. Huwezi kwenda kuomba radhi juu ya kaburi leo akiwa hai. Kama upo mzee wako hamfahamiani, kama upo yani ukifanikiwa kumkuta alipo, mshukuru Allah, alhamdulillah. Fanya utakaofanya, hata ikibidi kulia, kugaragara, mpaka uhakikishe karidhika. Ni mbaya, achana na mabaya yake, tafuta radhi zake kwa kumfanyia wema na heshima yake kama mzee wako. Yaliyobakia muachie yeye na Mola wake, mlinganie katika kheri, katika yale anayokosea, lakini swala la wema baina yako na yeye linabaki pale pale. Ibrahim alayhi salatu wassalam, baba yake alikuwa anaabudu masanamu, mzee Azar, na alikuwa akimlingania kwa hilo, lakini bado wema wake ulikuwa pale pale, na hata mazungumzo yake katika kumwelekeza swala hilo la kuacha kuabudu hayo masanamu ilikuwa kwa busara na hikma. Alikuwa hafanyi jeuri, anawafanyia mambo katika hali ya mifano. Kavunja masanamu, mmoja kaliacha na shoka begani. Wanamuuliza, man faala hadha lialihatina ya Ibrahim, nani aliyefanya haya kwa miungu yetu ewe Ibrahim? Ambia sali kabirahu, hebu muulizeni huyo mkubwa wao, msiniulize mimi, si yupo mkubwa hapo, muulizeni mkubwa wao, si ndio Mungu? Na yeye ndio mkubwa, muulizeni. Faraja ila anfusahum, wakarejea katika nafsi zao wenyewe wakajitizama. Sasa ile si sanamu tunaliulizaje? Ina maana tayari ashajipa jibu. Kama ni sanamu tunaliulizaje? Tunaliulizaje? Sasa mbona tunamwabudu? Lima taabuduna ma la yatakallamu wala yakul wala yadhurru wala yanfa.
Halili, halizungumzi, halidhuru, halinufaishi. Kwa nini mnaliabudu? Akiwatolea mifano ili wapate la'allahum yafahamun, huenda kwamba wakafahamu. Lakini alikuwa hafanyi jeuri. Usiwafanye jeuri wazee wako, usifanye jeuri, usiwe na kibri, usiwakejeli wazee wako, utaharibu maisha yako ya dunia na akhera. Wallahu aalam.